Katibu tawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga amesema hayo wakati wa uwasilishaji wa matokeo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2022 kanda ya kati, na hapa anasema.
Matokeo yanaonyesha kuwa hali ya udumavu bado ni kubwa, ambapo ni asilimia 28.9. Takwimu hii ni karibu sawa na wastani wa kitaifa ambao ni asilimia 30. Hali hii imepelekea kuendelea kuwepo kwa vifo vya watoto chini ya miaka 5.
Akimwakilisha mtakwimu mkuu wa serikali, meneja takwimu wa mkoa wa Singida na Ingoya Kipuyo anaeleza malengo ya utafiti, huku mganga mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Victorina Ludovick wanasema.
Malengo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria wa mwaka 2022 yalikuwa ni kuangalia taarifa ya sasa za viashiria vya afya ya uzazi na mtoto na malaria kama vile lishe, makazi, hali ya makazi, ndoa, kiwango cha uzazi, afya na lishe.
Tulipokea faida za utafiti huu. Tulipata magari kwa maana ya ambulance ambazo zinaenda kutusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto, lakini bado tuna changamoto kubwa kwenye eneo la watoto wachanga, vifo bado ni vingi.
Kwa upande wao, Priska Mkongwe kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu na afisa lishe mkoa wa Singida Teda Sinde hapa wanaeleza udumavu ulivyoongezeka.
Tunaweza tukaona taarifa za udumavu ambapo inaonekana kwamba kitaifa asilimia 30 ya watoto wana udumavu, lakini kwa kanda ya kati inaonekana asilimia 29.8 ya watoto wa Singida, Dodoma na Manyara wana hali ya udumavu.
Kwa mkoa wa Singida tumeweza kupunguza kiwango cha udumavu, kimeweza kutoka asilimia 29 na kwa sasa hivi tuna asilimia 25, lakini pia kiwango cha ukondefu kimeweza kutoka asilimia 4.7 na sasa hivi tuna asilimia 2.3 ya watoto wana ukondefu.
Uwasilishaji wa matokeo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2022 kanda ya kati umejumuisha mikoa ya Singida, Manyara, Dodoma, ikiwa imehudhuriwa na maafisa mipango, wauguzi wakuu, maafisa lishe, waratibu wa malaria, waratibu wa huduma za mama na mtoto, meneja wa takwimu, maafisa mipango, waganga wakuu wote wa mikoa na wilaya zake. Nikiripoti kutoka katika uwasilishaji wa utafiti wa afya ya uzazi na malaria hapa mkoani Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.